Zetu za jumuiya za Istiqama, BAKWATA zijielewe kwamba watoe kama hivyo, nikia kwenye duka la Muislamu wachangie japo 100, akiweke kwa wiki anakipitia pale,
Yani zijielewe. Au mpaka kikijaa yule mtu anapiga simu tu mwenyewe kule, bwana, hapa kopo limejaa.
njoo tuchukue, njoo.
Inakuja na kila kopo lina namba. Usizani umewekewa kopo hivyo likawa lijulikani. Linajulikana kopo namba 100 liko dukani kwa Mwalimu Seif, kopo namba 300 liko kwa Mwalimu Juma, kopo namba 250 liko kwa Mwalimu Ramadhani.
Ninaeleweka na maana kwamba
Yani wote naeleweka wapi makopo yao.
okay, sha turudi pale kwa Mr.
Inshallah, inshallah, Mr.
Ali.
Lee. Alhamdulillah rabbil alamin. Mr. Lee bwana akawa ananiambia, bwana, mimi sitaki wewe nde gugu letu, kwa sababu kuna matukio ambayo yatatokea gugu letu, pengine wewe yatakujumuisha wewe kutokana na mazingira yako. Bado hajajua kama mimi navuta unga, lakini kila akiniangalia na muhisi kwamba huyu aweza kawa anatumia madawa tu, kwa sababu zile spidi zake na alivyo mi simuelewi ile.
Mzee. Simuelewi.
Ndo ile mistari akawa ananitolea usia, yani kwamba mi sitaki wewe nde gugu letu. Naambia Mr. Lee, mie I never going gugu letu without a reason. If I'm going gugu letu, I'm going to see my brothers there in gugu letu. Naambia okay Abdul, if you're going to see your brother, it's okay. Basi siku ile Maalim Seif, au sio eh? Ilikuwa siku ya Jumamosi. Basi ikafika jioni, mimi nikaingia zangu uwani. Nimekaa uwani, mara akaja Abdul, akaja na nini, unajua vifaa vya garden hivi ha? Kuna reki ile kutifua tifua hivi, alafu kuna kidude
Unatolea magugu yale.
unatoa magugu mule. Akaja, Abdul, I got this things today, I want this job you do, I see my garden is not right. Kaambia alhamdulillah Mr. Lee. Basi akanipa vile vifaa, ikawa sasa natoa magugu pale, taka taka naeka kando, pepe naeka kando. Jioni hiyo saa 11 tushatoka kazini kule dukani, nimerudi pale nyumbani. Sasa katika kila nikamwangalia nikaona, huyu kishanambia mimi yeye sio bosi, yeye ni ndugu yangu mimi, bosi yuko mbinguni.
Mbinguni.
Ushaona Mr. Sefu?
Safe, yeah.
Nikaona da. Sasa ukishanambia mimi yeye sio bosi, yeye mimi na yeye ni ndugu. Sasa hapa nitambishia vipi? Basi akanipa vile vifaa, nikawa natoa sasa yale magugu pale, tik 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 tik. Sasa kumbuka wiki ya nyuma bila mimi nilijisahau, au sio eh? Nikampa Bunju namba yangu ya peja. Nikamwambia Bunju, bwana, namba yangu ya peja hii hapa. Ukiwa na jambo lolote nitonye mimi nitakuja.
Ni cheki. Takuja.
Sasa niko pale kwenye garden nachomoa chomoa saa 11 kwenda saa 12. Nasikia peja anaita brrr, brrr, brrr. Nani huyo? Na hii mimi nimezoea na nipigia kwenye hii peja ni Mr. Lee. Nachomoa hivi kama naiangalia hivi. Naona mimi bwana ndugu yako Bunju Halisi, na kuomba leo uje Gugule.
Google letu.
Nikaangalia ile peja mara mbili, Bunju. Nikakumbuka bwana huyu nilimpa namba zangu huyo. Basi niliposoma vile pale pale nikadelete tu, nikazifuta zile. Nikaweka peja kando, nikasema oh, mimi leo kama Jumamosi nitakwenda kesho Jumapili.
Jumapili.
Nikaendelea sasa kutoa toa zile, toa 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 toa, katika kutoa toa pale nimetulia nafanya zile kazi. Mara nasikia yule Mr. Lee ananiita, Abdul, Abdul, njoo kitchen. Nikatoka pale nikaenda wapi? Kitchen. Namkuta yule mama akikosa yule anayewapikia kadondoka chini ka flat. Mr. Lee ananiambia, Abdul, you can see what is happening. Nikamchukua yule mama akikosa, unajua mani Sefu kidogo mimi nimepitia nini ujue, first aid. Elewa? First aid kidogo nimeipitia. Yule mama alikuwa yuko hoi pale, au sio bwana?
Umepitia.
Nikachukua mguu nikaukunja,
Wa kushoto.
Kama unaupigisha goti hivi yani.
Nikaukunja, nikachukua na mkono huu nikaulalia ule mama ili damu ipate kurudi kwenye mzunguko wake wa kawaida, kwa sababu nimetengeneza pressure.
Uko ukunja. Moyo.
Nikachukua kitambaa nikakijaza maji, nikaona nampoza mama pale.
Unamfuta.
Nimekaa naye kama dakika 15, kila kile kitambaa kipata moto na kikamua, kuna maji ya baridi kama hivi, natia kwenye kile kitambaa namfuta usoni, mikononi humu.
Unamfuta.
Mara anaamka yule mama akikosa, anaangalia watu, anaona watu wote pale wanamwangalia yeye.
Yeye yani.
Anauliza kutini hapa ma. Yaani sasa kapagawa juu yale alikuwa nao pale ni Wahindi. Yeye anauliza kikosa kutini hapa ma.
Kikosa.
Nikamwambia haiko zindo mani hapa. Zonde zingo zi right umama mani. Zi right zi right ma. Basi anaamka kaka. Mr. Lee ananiangalia mimi ananiuliza, Abdul, what is happening? Who teaching you about this first aid? Naambia, I know this, I already learning about this. Anaamka yule mama akikosa anakaa pale pale. Mr. Lee akukubali, akamtia ndani ya gari akaenda naye hospitali kwenda kupimwa na pressure.
Hospitali.
Basi akawekwa hospitali mpaka asubuhi. Jumapili anakuja, Jumapili. Mimi nimekaa nyumbani, Mr. Lee ananiambia, Abdul, we come back. Helen, anaitwa Helen yule mwanamke. Helen, tomorrow is going to coming back. Lakini watoto wake hawajui, walijua atarudi leo.
Hawajui.
Kaambia Mr. Lee is okay. You know where their children. Me, I don't know. I don't know.
I don't know.
Sasa siku ile alipofika Jumapili ile saa 5 akatolewa yule mama. Mr. Lee akampitia akamrudisha nyumba pale pale nyumbani.
Nyumbani.
Kaulizwa, bwana wewe unataka kwenda nyumbani? Akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Mr. Lee anamwambia, Abdul, get in the car to take him at home. Kweli akawekwa nyuma na mimi nikakaa nyuma kule kule. Yeye kakaa kushoto, mimi nikakaa kulia. Yeye anakaa sehemu moja inaitwa Khayelitsha.
Khayelitsha.
Yani ile Gugulethu ina eneo linaitwa Khayelitsha. Kuna sehemu inaitwa Makaza, kuna sehemu nyingine inaitwa Khayelitsha. Au sio eh? Kwa upande wa Makaladi kuna eneo linaitwa Simon's Town. Kutoka Mitchells Plain tu unaenda Simon's Town ambapo huko kuna beach. Basi tukamchukua yule mama mpaka kwao Khayelitsha. Akaenda akaachwa kule kwao. Vipi? Mimi niko vizuri bwana. Akaachwa na vidonge na dozi ya akaambiwa sasa leo Jumapili tunataka wewe ukija kazini Jumapili ijayo, yani wiki yote upumzike nyumbani.
Dozi yake. Upumzike.
Sisi tukarudi nyumbani ile Jumapili mpaka nyumbani. Itakuwaje? Jana sasa ilipotokea matatizo, ilibidi mimi ni kazi yangu sikuimaliza. Sasa ile Jumapili ile ikabidi nimalizie tena kazi yangu, nikawa nang'oa ng'oa magugu tena, nang'oa magugu.
Kazi yako ya magugu.
Saa 10 nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naambia Mr. Lee, what the time it is? Anaambia this the time is 4 o'clock. You want to go to the mosque? Nikamwambia hapana. Ananiuliza unataka kwenda msikitini? Nikamwambia no, I'm going to pray inside. Akaniambia okay. Basi nikaingia ndani mimi nikachukua uzu vizuri. Yeye akatoka na gari akaenda zake msikitini.
Msikitini.
Mimi nikaja uzu wangu pale pale nikaswali saa 10. Nikatoka tena, kulikuwa na kijisehemu kimebaki kidogo tu mbele ya nyumba. Nikatoka nje sasa nikawa nang'oa badala ile kuswali. Nikang'oa nikang'oa. Mara namuona huyo anakuja na BMW yake mpaka pale. Abdul, you already finished? Nikamwambia yes Mr. Lee. Yaani namalizia pale sasa kwenye ile passage ya kuingia ndani, yani kama hapa mlangoni pale.
Kidogo tu.
Passage, kijipassage huku bustani na huku bustani, yani nikawa namalizia pale. Anambia you finish? Nikamwambia yeah Mr. Lee.
Mwaga moto baba.
Da.
Aha.
Sasa pale sasa nilipokuwa namalizia pale, huku kazi yangu imeisha. Yaani unga wangu imebakia kete hizi mbili ile Jumapili.
Mbili. Nafikiria sasa na Jumatatu ndo kazini sasa.
Jumapili, Jumatatu, mimi kesho nenda kazini. Nini kitakachoniweka mpaka ifike wiki tena? Inabidi niende Guguletu kununua unga. Sasa vile nilipokuwa natifua tifua pale, ananiambia, "Abdul, is nice work." Nikawa najiuliza, hey, nice work. Ile Ijumaa ile alishanipa hela yangu, nikawa nimehifadhi.
Nimefanya.
Ananiambia, "Abdul, you got nice work. Don't worry my brother." Basi nikamaliza pale pote, nikachukua ile magugugugu yale nikaitia kwenye mfuko.
Dustbin.
Kwenye mfuko mweusi ule nikafunga. Kenda ndani najimwagia maji. Sasa hapo nadanganya kwamba hii isha sasa nitakwenda wapi? Msikitini.
Mm.
Aliposikia "Abdul, what is going on?" Nikamwambia, "When it's become Isha time, I'm going to Guestville Mosque." "Ah, I'm going to Guestville." Basi hakunambia lolote. Basi ile time imefika Isha, namwambia bwana Mr. Lee, I'm going to Guestville Mosque.
Ndi.
Akamwambia, "Come, come my brother." Nikasogea hapa. Nimeshatoka kwa mlango wa nje. Sasa hapo anaponiuliza yuko kwenye dirisha kama vile.
Mm.
Lakini madirisha yao ni yale ya kufungua hivi ya vioo.
Mm. Mm.
Nimesimama hivi.
Mm.
Yamesimama kuangalia nje. Aliponiita pale kwenye dirisha akanitolea hela, akani randi hiyo 400.
Akakupa 400 tena.
Lakini katika wiki keshanigea hela yangu.
Randi 900 si 600.
Randi 600. Sasa na ile 400 imeshakuwa randi buku.
Buku.
Ananiuliza sasa unaenda Guestville? Nikamwambia hena, I'm going to Guestville. When I finishing to pray, I will come back.
Back.
Back. Anambia, "Okay, but don't late. Don't stay at the mosque until late time." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Basi nikafunga, nilikuwa na kito zangu hizi naita makubazi haya kufunga, nikavaa soksi mbili huku mbili na huku mbili, baridi napuliza Maalim Seif, huyu baridi sio mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani jinzi kama hii ndani nikaweka tracksuit, alafu nikavaa jinzi juu, ndani nikaweka fulana kama hizi mbili, alafu nikavaa pullover ile ya kufunga, nikachukua mavingei ile nikafunga juu.
Mm. Pornekia. Eh.
Basi vile alivyoniona nilivyovaa akaniangalia, anambia, "Abdul, you going quickly and to coming back or you got another way?" Nikamwambia, "No, I don't have another way, but I feel cold, man." Anambia, "You feel cold?" Kama kanishtukia vile kwamba huyu mbona kajikoki sana nguo nyingi huyu labda na safari.
Mm. Koki.
Ah, mimi nikaona huyu Mr. Lee mbona kila siku huyu hawachi kunichunguza.
Mm.
Basi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi ndo natoka pale nje sasa, manake vile alivyoniita pale kwenye dirisha, nikawa nimekaa kwenye viukuta vya nje vile, nikawa nimetulia pale. Kaniita alafu nikawa nimekaa pale. Yeye yuko sehemu kama ile ya kula, lakini anaona nje.
Mm.
Kakaa kwenye meza kama ile dining, lakini nje kule nilipokaa kwenye vibaraza kama pale, yani vibaraza kama vile pale viko nusu vile, ananiona pale nilipokaa.
Mm.
Basi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kasikiza ile mpaka azana ikaisha, watu wakawa na kimswala sasa. Vile watu wanavyokimu swala sasa, ndo nikaamka pale, huyo naenda msikitini.
Msikitini.
Kumbe sikuenda msikitini, nilipofika tu pale njia ya kando, huyo nimekunja, nikaenda barabara highway ile, nikaenda pale pale highlight pale, mara naona ice hizi, where captain, wapi mining bag Guguletu, mining bag Guguletu, mining bag Guguletu, nikaingia ndani ya ice.
Eh, eh, nine bag Google.
Sasa ile ice inakwenda mining bag haikufikishi Guguletu, ikaenda pia inaishia kwenye njia, inakunja, naenda zake mining bag. Wewe ukishuka inabidi utembee na miguu kama hatua 300 hivi unaenda Guguletu.
Mm.
Yaani hapa mining bag kuna police station na Guguletu pia kuna police station.
Mm.
Yaani zimekaa barabarani. Hii ya Guguletu, hii ya mining bag, ile pale ya Guguletu, lakini unaiona.
Mm.
Basi niliposhuka tu pale huyo huyo mpaka nikaipata petrol station, nikakunja kukunja na nikaingia NY4 nyuma ya petrol station.
Mm. Mm.
NY4 naitafuta NY11, nikaingia NY16, nikaingia NY8, NY10, naipata NY11, nikaenda home.
Mm.
Mamangu ananiuliza, "Hey, uko lani wena?" Ndiyakukilela mani ndoni uyabuya busuku mani. Anaambia mimi nakwambia kwa nini unakuja usiku kila siku?
Mm.
We kila siku unakuja usiku ndo nini?
Mm.
Uko lani mimi nandifuni zo hiyo izindo iziwenzayo man. Mimi sitaki ya mambo nayo yafanya haya.
Mm.
Usiku sio usiku mzuri, ananiambia kwa kikosa. Yaani usiku kuna mambo yanaweza kutokea alafu sisi tukawa hatujui.
Mm. Hatujui.
Nikamwambia mama man. Olo mama angu, olo mama man. Mama samahani.
Mm.
Samahani mama angu. Akanambia oya uko lani man. Nikumemela mndanangu. Anaambiaje? Nimekusikia mwanangu.
Mm.
Ndikumamela mndanangu.
Nikulamela.
Nikumamela.
Nikumamela.
Amela, nimekusikia mndanangu.
Sikia mwanangu. Mm.
Umndana ni mtoto.
Mm. Umda.
Nikumamela umndanangu.
Mm.
Nikumamela umndanangu.
Mm.
Nimekusikia mwanangu.
Mm.
Au yafuna ndoni busiku.
Mm.
Au unataka nini usiku? Nikamwambia hayo mama man. Ndafuna kuamba papa Tupac ghetto ma.
Mm.
Ndafuna kuteta na low Tupac.
Mm.
Naambia nataka niende pale.
Na hivi alikuwa yeye anajua kama ni mraibu wa madawa ya kulevya?
Hajui.
Alikuwa hajui.
Anajua mimi navuta bangi.
Ah.
Nani hajui kabisa, ndio maana ile ninapokuja usiku anabidi anachanganya, kwa nini unakuja usiku?
Na doubt
Mbona hujakuja muda wote mchana unakuja usiku?
usiku.
Sasa mimi naambia hii kutokana na kazi.
Mm.
Akamwambia uyamba wapi ngoko ma? Nikamwambia niamba kwa Tupac ghetto man. Uyamba kwa Tupac eh. NY9 naambia ya. Hey! Wewe na uchonga NY9 magangster banyizi ngapanze ma. Anaambia NY9 magangster kibao pale usiku.
Kibao. Mm.
Nikamwambia mama, haya ndio hapa nzabuya ngapa. Ngoko ngoko nzabuya. Sasa hivi nitarudi tu. Anambia haya ngoko ngoko nzabuya.
Ngoko ngoko.
Yaani sasa hivi nitarudi.
Mm. Yaani nitarudi.
Akanambia haya amba man, nenda. Ndio nikatoka pale NY11 ile na nitafuta NY9. Vuka barabara inakwenda huku inakwenda zake. Maana ukifika pale barabara kubwa inakwenda Filipi, inaurudi huku Guguletu Police Station. Nikaivuka ile barabara nikaenda NY9.
Mm. Mm.
Na kweli Maalim Seif vile ninavyopita ile NY9 kama saa mbili mbili, yani nakuta machizi wamekaa kando ya nyumba zao zile wamekaa.
Mm. Mm. Barabara, nyumba.
Unajua South Africa tunaona hizi taa za barabarani, alafu kuna minguzo mingine mirefu ile mbaya juu ina ma spotlight ya inawaka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hata kama uko uani kwenu hamna taa, lakini utaona kuna mwanga Mataa marefu yameenda juu hayo brother.
Mwanga. Mm. Mm.
Alafu yanataa karibia 8 yanamulika ile eneo lo. Ikitoka hapo nakuta kuna nyingine iko pale, kuna nyingine iko kule, nyingine
Kwa kuna kama mchana vile.
kama mchana vile. Hata kama taa zako za nyumbani uani unatoka pale hamna taa, lakini utaona pale kuna mwanga.
Mwanga.